Wauimbe watu wote, naye akausikia. Mtazame shepu yake inavutia Adamu, wakijua ana wake wanapoteza fahamu. Anajua hadhi yake, tena anayo nidhamu, ni mwenye bidii zake, hufanya kazi kwa hamu. Mwanamke mpambanaji, mwanamke hodari, mwanamke anapenda kazi, mwanamke ni jasiri. I'm a superwoman, woman, woman. Yeah, I'm a superwoman, woman, woman. I'm a superwoman, woman, woman. Yeah, I'm a superwoman, woman, woman.
It's Brandy. She gon' find a way, she gotta kupata that ching is only the messiah for her baby. She knows she better. She's not the type to sit around and lazy. All of the things that they said she wouldn't do, she did it times two just to prove that she could do it. Yeah, girl, them, you're a precious diamond.
Anajua hadhi yake, tena anayo nidhamu, ni mwenye bidii zake, hufanya kazi kwa hamu. Mwanamke mpambanaji, mwanamke hodari, mwanamke anapenda kazi, mwanamke ni jasiri. I'm a superwoman, woman, woman. Yeah, I'm a superwoman, woman, woman. I'm a superwoman, woman, woman. Yeah, I'm a superwoman, woman, woman.
God's grace on your life, grace on your life. Mwanamke taji twaiona, no one can deny that they've seen you work, that they've seen you sweat. You deserve every win. Don't let them take it away from you. Na hivi tukichapa kazi, tukumbuke wale tupigania, onana nafasi tunapata kazi na bado tunashikaga. Yeah. Kila siku jivike taji, acha presha zikikuzidi, onana there's nothing you can't do, you're a superwoman.
I'm a superwoman, woman, woman. Yeah, I'm a superwoman, woman, woman. I'm a superwoman, woman, woman. Yeah, I'm a superwoman, woman, woman.
Lomboto, woman, you got love moto moto. Everything you do is from your soul. Even if your things go so wrong. Nita grind hard in Toronto. They can never come cause commotion. God a little choose, there is no notion. Itafanya tusiweze take control.
Anajua hadhi yake, tena anayo nidhamu, ni mwenye bidii zake, hufanya kazi kwa hamu. Mwanamke mpambanaji, mwanamke hodari, mwanamke anapenda kazi, mwanamke ni jasiri. I'm a superwoman, woman, woman. Yeah, I'm a superwoman, woman, woman.
I'm a superwoman. Hey, woman. Allah. Yo, you are a superwoman out there. If you're a woman, shout out to you. Remember that you're always super. You're always generous. You're always, and you're powerful, you know? Yeah, today being WCW, we are going to recognize women out here, you know? Women are very special. Wanawake, yani, wanawake in the society ni wale wase. Without them, man, hatungekuwa. Anyway, this is RK Radio Show. Ikiwa ni Way Out Waves ndani ya RK, na ikiwa ni saa 10 na dakika 16, niite your favorite presenter Sharon Bolei.
Corina here. And guys, don't forget that if you're tuning in, you can get us pale kwa YouTube, tuko live. That is RK Radio. Pia kwa Instagram is RK Radio.
254.
Na pia pale kwenye Facebook it's RK Radio, na pia kwenye TikTok it's RK Radio Eldoret. Yeah, na ikiwa ni siku ya Jumatano, we all know how we are doing this. It's WCW, you know? Hapa ndani it's only ladies, you know. Today we are only talking about ladies. We are playing ladies, ngoma za ladies. So ka uko hapo hivyo and you want to give a special shout out to your mom, to your sister, to your lover, you know, this is the chance. We are going to recognize them. We tutumie tu hapo ka message, then tutaisoma na tuna make sure inamfikia popote alipo. Kama ni ngoma, we will be playing, you know, do that.
Yeah, guys, and don't forget pia tuko online pale kwa my personal account, that is Corina Loren, upande wa TikTok. Agri Dairy anasema, "Say hi to me bana." Agri Dairy, hi. And then we have, watu huko wamechangamka. Papa Joe anasema, "Mambo sis, nisakie job huko. Ingia inbox, we'll talk of course." Hamisi anasema, "Si unitaje pia nisikie poa aki." Mnataka kutajwa. Hamisi, hi.
Mnataka Kutajwa tu.
How are you? Anasema Sharon. Okay, hiyo siwezi sema mbele. But it's okay. Itamfikia, nitamwambia. Nitahakikisha imefika hiyo. Unamjua? Anaitwa Hamisi.
I don't know unless he knows.
Okay, guys, if you're tuning in, this is your number one online radio station. That is RK Radio.
RK
And the show is Waves.
Way Out Waves.
And normal, when you're starting our show, we usually have a topic.
Yeah, sure.
You mind introducing us to our topic today?
You know, you better. You better do that.
So, guys, today we're talking about, maybe you give us your experience. Eh? I know everyone, I'm sure everyone has experienced such a thing.
Yeah, sure.
Ushaikuwa either kuchat na mtu online, ama hata kwa simu, ama hata hookup, ama hata ile hookup tu ya online, and then mkaamua hii siku fulani mumeet place fulani, either to your own destination.
Juu mnataka kujuana, si ndio?
Juu mnataka kujuana zaidi. So you don't know him, ama you don't know her, and she doesn't know you. So this is the first time mna meet. Either mwambie, panda mat, shukia stage fulani, you know, vitu kaa hizo.
Maybe ulimjua kwa picha.
Ama umeimport kutoka, unajua kama ni mtu ameimport kutoka Nairobi, unamwambia niaje, ukifika North Rift, I'll come and pick you.
Ukifika North Rift,
So I want you to tell me the expectation. Mzee akikuja anasemanga, "Huyu ni yeye ama si yeye? Huyu ni yeye." I want to hear those experience today, yeah?
Alafu ikuwe mlidanganyana online, so mzee amekwambia, "You know what, I'm driving BMW." So uko kwa barabara unaangalianga tu BMW.
Unaangalia na BMW. Ama maybe hajakwambia na driving. Anakwambia tu, "I'm just driving, I'm coming to pick you." So you're like, you expect to, of course ni gari, but unaona
I'm driving. So ukiona gari inakuja alafu karibu inakufikia ina slow down, unasema ni yeye. Kidogo unakuwa ready, hey, inakupita.
So kindly tell us your experience on that, eh? Kama ni dem unaangalia, aliniambia ni mweupe. Dem mweupe, ukiona dem mweupe, unaona ni yeye.
Unaona Unaona mali safi imetokea, kwa sema, we bara, kumbe si kulenga nje.
Tell us those expectation. Hamis Masai Moran anasema, "Hi beautifuls." Hi. Then we have Hamisi anasema, "Ambia Sharon mimi ni fan wake mkubwa sana but hanijui."
Wow, okay, thank you.
Anyway guys, back to the business.
Yeah, we are back to the
Kama kawaida. Normal hapa tunaanzanga na manews pale.
What's trending, what's going on?
Yeah, we saw that Monday ilileta misukosuko mingi.
Sana.
Hisia mingi. A lot happened on Monday during the maandamano. And we're seeing that the people that invaded pale kwa ile familia pale ya former president, that is Uhuru Kenyatta, we're being told that the sheep and the goat that was stolen there, it's almost 140. 140. No one was injured during that time. And the security pia pale ilikuwa haikuwa, yaani tuseme ilishindwa na wale watu 'cause walikuwa wengi. So hakuna venye wangeweza kujitetea. So my question is, was this thing planned? I'm still thinking about that because you can't just invade in someone's place without you having a proper plan for it.
Yeah, sure. Like, and you know, that is a place penye watu wanaogopa.
Yes.
Pale, a place that it, like, the owner of that place was once a president of Kenya. Obvious people like, "Wa, we don't know security gani iko hapa, we can't just get in." But imagine just people invading in bila uoga, alafu that side venye walikuwa wanabeba kondoo bila uoga, selling it like hivyo tu, kila mtu anamuona. That must be a big plan, and they were like, you know, they were told, "You know what, nothing will happen to you. We are after this."
Because we even saw that the There was no police that came to that place at that time because I'm sure they had information because that thing was all over the internet.
Yeah, sure. Yeah, it was all over the internet.
Even to the extent that fire has to start there, no one was there even to do anything. We see police came there later on.
Yeah,
And we're seeing also that IG Koome pale ametoa statement akasema whoever was involved in that going to invade someone's place, that is Uhuru's place and also Raila's company, they will pay.
So how will they know? Because walikuwa
So of course they are doing investigation.
Okay.
There were faces there. I think nini ziliendelea, maybe kuna CCTV pale. We at the end of the day watajua tu ni kina nani, or maybe pia ni story because hii Kenya kuchezwa tunachezwa tu.
Talking about that story tuna maandamano, eh? We have seen pale Anyang' Nyong'o. We all know that during Monday Anyang' Nyong'o led the Protestant pale Kisumu With the deputies, no?
Pale Kisumu. Yeah.
They led the Protestant pale Kisumu, but now Anyang' Nyong'o is like, hii protest walisema ifanyike Nairobi, so there will be no protest in Kisumu, We will be going in Nairobi.
Kisumu.
And now Sakaja now has come in, bro, wapi?
Why?
Mbona ulete kwangu utoe kwako? Ati back to the sender. But why? Mbona utoe kwako ulete kwangu? So Sakaja has replied to Anyang' Nyong'o, no, it can't happen. Back to the sender. Let it happen in Kisumu but not in Nairobi. Of which I don't think if it's good, leaders knowing what it is going on, leaders seeing people are dying, leaders seeing many of the properties are destroyed, and they like, they are continuing pushing the Protestant. I think it's high time these leaders to sit down, although it is going to be very hard for the both parties, but I know one party is ready. That's what I can say. One party is ready to sit down because that is what they want.
They want, yeah.
But the other party is not ready to sit down. We've seen everyone ame come in anasema, it is high time Kenya leaders to sit down and discuss this thing. My question is that so yesterday I had a conversation with someone, and people are like, tusisahau last week during the Protestant, there's a certain shop, Muhindi Mweusi shop, lost, it was 15 billion, 15 million goods worth 15 million around there. And I know like it ilizama tu hivyo, the owner ndo ilibidi atokezea akasema, you know what, mimi mtakuwa nyinyi wote mtakuwa makondoo, mrudishe vitu zangu ama mkuwe makondoo. That was, akusema hivyo, that is just my statement.
Amisi hapa anasema siwezi sema serikali walikuwa na hiyo deal wala siwezi sema ni watu wa maandamano, but government ndio. Then Sharon, wacheni hiyo story juu tutasikia hadi nyinyi hamko Kenya, please. We are here for that, by the way. That is our job.
Like we have to talk it about because it's what is going on. And okay, we are protected by MCK, and it's alright to talk about this. So I was saying like tumeona the other during venye Protestant ilianza, we had a lot of people, personal business zilikuwa destroyed and walipoteza good worth is a lot of money. But now why is it that ya politician imeguzwa, but everyone is like, you know what, muache, sijui mtarudisha, mtafanya nini? Why didn't you politician talk about the nini ya Muhindi Mweusi mwenye alipoteza 15 billion? So there's a someone saying a say here, when the rich rob the poor, it's called business. When the poor fight back, it's called violence. Mmenipata?
Well, I'm just reading that ni statement ya ya Sakaja and eish, handsome man.
Ya Sakaja. Sakaja
I think hiyo ni opinion yake and it's very okay. Because anasema Nairobi County has already hosted two of these demonstrations. In the spirit of devolution, I would advise the governor of Kisumu to keep his demonstrations to his county. It has been decided that further protests and demonstrations shall similar no longer take place in any part of the city.
Yeah, sure.
Haya, kesho ndio siku.
Oh, by the way, kesho ni Thursday.
Tutajua. Kesho ni Thursday.
Oh, nilikuwa nimesahau.
Kesho ni Thursday, we'll know. But government need to tell people the truth. Juu hadi polisi walikuwa around na mbona. That is a comment from Hamisi. Eh?
Yeah, and tukibaki pale kwa protest, tuliona kuwa pale hivyo Kibera there was a church ilikuwa destroyed. So today tumeona kuwa Raila Odinga ameenda pale Kibera na amekuwa ame held a meeting with na politician and some of the religious leaders. And these was words from Raila: "When I retire, I'll build a house in Kibera." Bro.
Mbona usibuild saizi?
Mbona usibuild saizi? Mbona wakati una retire?
Mbona mpaka retire? Amesema atajenga retirement nini yake pale.
Pale Kibra.
Pale Kibra because it's like the face of Kenya.
Ah, uongo. Mbona hii time yote Kibra people, most of the Kibra people, they have been your diehards. Mbona hii time yote hujaijenga huko hivyo? It's the same thing Raila. Okay, if it happens, like I'm talking bad, it's okay. It's the same thing Raila is doing for us. Let me tell you, and I will keep on telling you people. Raila is fighting now for the high cost of living. Believe me, you, if the other party will accept and sit down with Raila, hata unga ipande paka ikuwe 500, you'll never see Raila protesting. Until government ingine ichukue tena ashindwe ndiye akuje tena. That's my say.
Okay, guys, I think we had enough of the demonstration at Raila and whatever. Let's move on from that, huh?
Yeah, but let's see tomorrow kama bado.
Just a reminder, if you're tuning in, this is RK Radio and the show is Way Out Waves, huh? With me, Corina, here.
Yeah. And I'm Sharon Bolay.
And also saying that there was this case, I think imesahaulika kitambo, ya kina Jackie Maribe and Joy Murugu hapa. So apparently we're saying that there will be Jackie Maribe and Joy Irugu to defend themselves in murder case of businesswoman, that is Monica Kimani. Ati mbona waongee kuhusu msikiti na church kuungua, wao wanafikiria tu forest na company Kenya. Speaking of that, but they're not even speaking about the Kenyans that lost their lives during the demonstrations.
Yeah.
We're seeing that.
Imagine.
So I think what I can say is, I always say this in this show, we are all Kenyans at the end of the day.
Yeah, sure.
Regardless of what you're going through, that's the same thing I'm going through, that's the same thing that the other person is going through. Just be a keeper of your neighbor. The way venye Bible pia inatuambianga, leta leo tuingie kwa Bible kiasi. Eh? Love yourself, love your neighbor as much as you love yourself, you know?
You love yourself.
Because the way these things are going, eh? Honestly speaking, eh? Sioni ka itakuwa poa.
It's not going to be okay. If the maandamano, if these parties are not going to sit down, wallahi, Kenya is not going to be good.
Sioni ka itakuwa poa.
And we'll go back to 2007, which it will not be good.
Acha tusikie venye kwanza nani atajibu Anyang' Nyong'o, ama I'm sure kwanza history ya Anyang' Nyong'o na Sakaja, Raila will intervene.
Yeah, we will answer because this shows that Sakaja anakata maandamano.
I'm so sure he will. Huh?
On the other side shows Sakaja.
No, I don't think Sakaja anakataa maandamano. The only thing that Sakaja, okay, I'm trying to think as the governor now, nijieke kwa ile position yake. A lot of business wana lose. Kuna a lot of damages nini demonstration ikifanyika.
Sana.
So kama nani Anyang', I think ameona hiyo kitu ikifanyika Kisumu. So yeye hataki hasara kwa kaunti yake, but unataka uende ifanyike kwa kaunti ya mwenzako.
Wewe unataka iende ifanyike kwa kaunti ya mwenzako.
Why? So I think I'm trying to think here from the both sides, eh? Because wewe hutaki ifanyike kwako, but unataka ifanyike kwa mwingine.
Kwa mwingine.
So I don't think this is right, and then I'm sure Raila will have something to say about this.
He will have. And I think it's 4:30, as always.
I'm sure. Yeah.
Yeah,
And today being on WCW, guys, tell us, eh, ushaikuwa na ile meeting, eh, ya mtu umjui, eh, somebody new. What were your expectations? Eh? Msee akipita unaona huyo ndio, huyo ndio, huyo si.
The one, yeah.
Tell us those things, eh? We are coming to tell you more because naona huku Facebook pia watu wamechacha.
Yeah. Hey, kumbe mumemeet na
Kumbe mmepata majanga huku nje na hamwezi sema.
hamwezi tuambia.
Hamwezi tuambia. Is how.
And guys, if you're tuning in, this is RK Radio and the show is the Way Out Wave Show. It's 5:30 and it's 4:30, and as always, ikifika pale 4:30, we always give you a song. And today it's a WCW. We're only giving it ladies song, you know.
Yeah.
This is Napambana by Zuchu. Siku hizi naishi mjini na
Moko a tout compris. Amka asubuhi, sina hata bukshin cha kukila sijui, bora tapa kulala chumbani matandabui, mendo amefanya utawala na mjomba panya ele riziki yake hasara. Kwacha kwacha na kwenda na kwenda, sijakubali kudoda ingoma isambi na ndoto zalinacha, sijapenda sijapenda aliyekupa kigoda miatanipa kumi, nipate ntoke patupu, siku nzima niambulie buku, Usiniulize naishije mjini, niokote machupa niuze siso, hata kidanga jamani, acheni niwe kondaka ubungo migomigo. A, E, I, A, E, O. Mama mkubwa mkuu, Khadija Kopa, Boss de la Boss, Mama Dangote. Maji ya mdimu, maji ya mdimu. E Mungu wangu baba, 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 ziitikie dua zetu, waja pate magari 6, 8, 7, tuvae Gucci, Fendi na miprada we. Acha kumbwela, Mungu habagui, anawapa hadi gedere. Wewe hela cha hela, kudharau watakuheshimu mbele. Nipate ntoke patupu, eti siku nzima niambulie buku. Usiniulize naishije mjini, niokote machupa niuze siso, hata kidanga jamani, acheni iwe kondaka ubungo migomigo. A, E, I, A, E, O. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, wapambanaji mikono juu, mikono juu, mikono juu. Sasa usimcheke aloshindia chunga, wewe abiria ni shibe ile ile, maharage robo, ugali kilo 10, atukula pizza baga shibe ile ile, mama aliyekula kala, aliyekula kala.
Hey, hii nyimbo imenikumbusha kitu moja. Nikienda pale kwenye TikTok napatanga, okay, hata si kwenye TikTok, okay, on my status. Okay, on my status naonanga kuna watu wenye wale, okay, kuna mtu ameweka hii song Napambana and she's still living with the parents. Sasa kuna hiyo part ya usiniulize naishije mjini napambana. Like you're still living with your parents, unapambana aje?
Unapambana kitu gani?
Unapambana kitu gani? Mi hiyo kitu hunibore sana. Like wewe babako angali anakuprovidea kila kitu, alafu unatuuliza, unatuambia tusikuulize unaishije mjini. You still uko bado uko nyumbani, hauishi mjini, sis. Anyway, that was not part of our discussion today.
Aya, and also sending some condolences to the family of the late MP, that is Maalim Hassan, that happened, I think, yesterday. And yeah, so being told that is Banisa Member of Parliament, Kulow Maalim Hassan. The MP aliumia, I think, through motorbike on Saturday and amekuwa akipokea matibabu pale Aga Khan, but unfortunately yesterday he didn't make it.
Akapoteza maisha.
Yeah, so we are sending all the condolences to the family and the people who are close to him, and also the strength that they need during this time, because we all know that he's a Muslim.
So bad.
The family also is going through Ramadan and also this now. We hope that God give them the comfort that they need during this difficult time. Yes.
Yeah, so we are being told that that is Senator Sifuna.
Hamisi anauliza anazikwa siku gani Mwalimu Hassan? Being a Muslim, I think anazikwa leo.
Uko serious?
Today, yes. Being a Muslim unazikwa leo.
But ni mtu mkubwa, like ako na watu wengi.
Kwani wewe ni mkubwa kushinda nini religious?
Wow.
Leo hata president akue like president kama tuseme Buhari, the former president wa nini, akikufa leo anazikwa leo. Not unless there's something, yani maybe tuseme akufe kama jioni, then ndo atazikwa kesho, but kesho leo leo I think anazikwa.
Wow.
Hello, how are you, Arembo? That is Ezra Osoro. We good?
Wow. So I was saying that tunaona Senator Sifuna amekuwa people claims that he's been summoned by the DCI for unexpected reason. This was after an interview with us, with our media, that is RK Radio, walikuwa on the interview. So Senator Sifuna is like, "I don't know anything, but okay, bro, like it has just happened after the maandamano thing. Now we have seen the way you and Babu Owino were behaving on the maandamano. Don't you think that you are involved in a certain thing? When will he be appearing kwa DCI?"
He said that he was to appear. I think atasha appear. It was almost 2 p.m. Ndio alikuwa enda. I'm also a Muslim. Sasa sina hiyo habari. Yeah.
It was, I think he will be buried today, if I'm not wrong. Yep.
So we don't know if he has already appeared, but now he's telling us that at the Kenya Kwanza, they are in agreement with Raila's arrest. Do you think Raila can be arrested? Mtu ako paka
Hakuna venye huyu msee anaweza kuwa arrested.
Mtu ako paka na over kwa nini?
Kwa gari zake huko.
Kwa gari yake.
So as we were speaking about if tomorrow the maandamano, because we have seen that Sakaja has said that tomorrow there will not be a maandamano, but Azimio leader pale tunaona that is Raila amesema maandamano will continue tomorrow as planned.
Hey, hey.
Kesho bado ile nyunyuzie maji inaendelea kesho sasa.
Majibu.
Ni hapa, ni hapa, ni hapa, ni hapa kesho.
Kuja ni kuje.
Kuja ni kuje. Piga kona nipige kona. Kesho ndo hiyo siku sasa.
Yaani hamtaki kupumzika?
And speaking of that, it reminds me that there was this survey imepigwa pale. Now we're being told that the people are likely to suffer more ama to even sleep hungry. They are Azimio, I mean, how am I supposed to put it? Azimio fans, I'll say that. They are more likely to sleep hungry than Kenya Kwanza fans. That's not my words, by the way, guys. So, mtu asije akaniweke, that's not my words.
Yeah.
So that's the report says that they are mostly likely to be sleeping hungry. And guys, I don't think it kind of makes sense mimi kutoka hapa niseme ati sahii sina, sijui hata nitakula nini jioni, mniambie niende niandamane na sijashiba. Mi najua mtu anafaa kuandamana anafaa kuwa ameshiba.
Inafaa akuwe na chakula.
Inafaa kuwa umekula. Na huyu Raila anataka nini kweli? Jaribu kuniambia Sharon, wallahi watu wanaumia juu yake Kenyans. That is a miss, yeah?
Mi hata mi sijui kitu. Okay, Raila, okay, from my observation, Raila needs a handshake.
Yeah, nusu mkate.
And Raila anataka nusu mkate. And believe me you, akipata hata unga iende paka 5 600, hamtaiona kuprotest tena mpaka 2027, maybe aingie ballot tena ashinde tena ndiye aanze kuprotest.
Inaitwa Kenya for you, eh? This is Kenya for you guys. Eh? And also we also seeing that the rainy season it's here, guys. And also seeing that pale is it Kakamega? Huh? Hailstones, rain pale inafanyika Kakamega.
Kakamega. By the way, unajua hiyo mvua ya mawe venye inakuanga tamu, ikiisha alafu uende uchukue hiyo mawe uzikule. Hey, hata nini fridge haifiki. Hizo mawe inakuanga na taste yake. By the way, when I was a kid I used to mvua ikiisha mimi ndo hiyo na inaitwa nini? Ka hii mkebe ya kasuku naichota, kazi yangu ni kukula tu, but it cost me. Unajua ina nini, like inakuletea shida ya kifua 'cause it's very cold, but it's so Yeah, so I was like, hey, si inyeshe kwa Eldoret, I go back to that time.
It's like ice cubes, ama?
But then I go and take those things. But tumeona Kimani Ichung'wah ametrend sana.
For those who watched the interview yesterday night.
Yeah, tumeona Kimani ametrend hapo sana. There was a certain questions hapa ameulizwa, lakini Kimani, mnajua Kimani Ichung'wah ni nani? He was back to back, you know? He was back to back. But now Kimani Ichung'wah tunaona amekuwa venye tu waliongelea Northland, aliwaambia, "You know what? I don't belong there. Tafadhali. I don't know anything about that."
We also seeing that a lot watu kwanza, especially I'll say the Azimio supporters, they have taken that interview to another narrative.
Yeah, sure.
So I think if you've watched the interview yesterday, you'll know what we're talking about. Eh?
Yeah, about Kimani Ichung'wah. But alafu yesterday I was talking, man, like we asked God to bring for us rain. And yesterday I told you that watu wa Nairobi mbebe gumboot juu Nairobi lao is like a certain place. Na nikamwambia nimesahau hiyo place. So the place is Budalangi. So kumbe this thing imekuwa, it was coming. I'm talking about Budalangi. We all know that kuna ile place Budalangi in Kenya has been ranked up, ile place inakuanga na flood sana. Like a lot of cases of floods in happening huko sana. So today in the morning, pale Budalangi we have lost two students, two kids. I think ni watoto. Like it's so painful. Like, hey, mi naweza imagine kifo ya maji. Juu it's so painful, like God angeleta tu mvua na isikuwe hivyo yenye ina cause issues, juu tumeona most of the people, like saizi watu wamekufa juu ya rain inafika around 20 or 30.
By the way, mnajuanga venye kifo ya maji ni uchungu sana. There is a time tu nilikuwa nimeenda kuswim kwa mto and maji was trying to do that shit to me. So me I can imagine maji iende paka ikuue.
Ezra Osoro anasema many people are captives of Raila. Aki Mungu help Kenyans.
Ati that is Elvis Mtalia anasema show ni moto, cheza moja ya Big Classic iendelee, mademu wa cute LD wenye hawakuli fair.
We unika alikuliwa for yake sana.
Kuliwa fair bro, uko na machungu. Eliud Mtali uko na machungu.
Unika alikuliwa.
Hey,
Anyway, today we are playing yes, moja ya B Classic.
Mtalia
Today we're just playing ya madem peke yake.
ya madem, songs za madem. But alafu while we were back pale, like back from the scene, there was that ranking ya ma CS, how they have worked, and kuna kitu ilinishangaza, like the topest CS, the top CS amerankiwa na 26%.
Yes.
Like ule ndo the topest. Ni kama pale high school ulikuwa unapata ati mwanafunzi wa kwanza ako na C minor. So it is the same na hapa hivi, like the topest CS, that is nani huyu wa security, si ndo?
Yeah.
Kindiki amekuwa rank na 26% followed by
Kindiki. Education. Is it Machogu?
Ezekiel Machogu. Sijui amerankiwa na
The second, and then the worst, it was Murkomen.
Alafu
Tunajua Murkomen ako side kule za is it transport if I'm not wrong?
Eh.
Yes, and then followed by Owalo.
Owalo, Wa ICT. So Murkomen and Owalo au walichaguliwa tu kwenda kukaa, hakuna kitu wamefanya. Alafu pia tumeona Mudavadi amepatiwa 4%.
But that's according to TIFA survey.
Yeah, sure.
Yeah.
Tumeona Mudavadi amepatiwa 4%, like he's working. So, okay, like pia okay, what I can say, Ezekiel Machogu since aingie kwa education at least ametry, because we are seeing no many cases ya into nini hii the formed education, that is CBC.
Excuse.
Kulikuwa na hapo a lot of cases ya CBC, lack of books, lack of nini, but you're seeing like Ezekiel Machogu has tried. Pia tunaona CS Kindiki tangu the bandits at least wanatulia. So that is what I can say that like yeah, it has shown that they are really doing good work.
Okay.
Woo, then according tena to Tifa, I think Tifa they have done their nini leo. Oh, the Eliud Mtalia anasema hapana, sikukuliwa fare. Kuna msee wa mjengo pale Huruma ndo alikuliwa. Huruma ilienda wapi jamani? Wanadada mpaka pesa ya mjengo. Kwani si pesa? Kwani pesa ya mjengo si pesa?
Ebu kwanza Tell us, we asked you guys about have you ever had was it a blind date? I'll say that. Huh?
Yeah.
Na ujui msee anakaaje na ujui. So the expectation kama uko place kama hoteli, tuseme kama umekaa kwa hoteli and the girl amekwambia maybe alikutumia picha. We all know that eka filters. Mkionana ukiweka filters ile siku mtameet tuta explain.
Snapchat. Tukutane watu mbele.
So kwa ile picha zenye amekutumia unaona hey, bomba mtoto na nusu.
Hey. Mtoto.
So ukiona tu dem mrembo unasema huyu unaweza kuwa ni yeye, huyu unaweza yani, tuelezee hizo expectations zako, tuelezee how is it?
Ni yeye. Yeah, and we're also seeing according to TIFA, ni inaitwa TIFA survey shows that 48% of Kenyans wako say high cost of living, the main economic hardship they are facing, and 25% grappling with hunger, 13% with unemployment. Hey. Sasa hii Kenya tunaenda wapi? By the way, mi jana I've just heard that Eric Omondi jana alikuwa amebeba 300 million CVs, but mine was not included. Hizo CVs zote wamesema hapo kwa employment, ndo nikakumbuka jana Eric Omondi alibeba CVs.
Hiya guys, just reminding you if you're keeping it, huh? This is your number one radio station, that is RK Radio.
RK Radio.
And the show is Waves with the Queens of the Mic.
Way Out Web Show. Yeah, and I'm seeing there's a request here. Nimeona amerequest mara tatu. Anajiita Random Girl. Anasema play for me one song ya Nandy from TZ.
It will be coming time yake ikifika.
Yeah.
So another time pia tumeambiwa I think it's been quite a time we haven't seen Conjestina kwa limelight.
The last time I heard of him alikuwa mgonjwa mbaya sana.
She was sick, akapelekwa rehab, and right now tunaona kwa ametoka rehab. She's doing very okay, and apparently ana hit gym. She's back on the gym.
Ame back.
Yeah, she's back on the gym and we're expecting her atakuwa, I think atakuwa ana train wale watoto On the boxing and everything that. So I think that is very good news apart from hizi the takataka za maandamano and all that. So that is one of the good, and we are wishing her asirudi kwenye alikuwa and she gets all the help that she can during this, most likely.
And back to tukiongelea what is happening now in Kenya, we all know it is politics between the two parties. I think last week the president, that is Antonani Ruto, alikuwa zile side za Kisumu, Migori huko hivyo akimalizia the Nyanza tour, si ndio? And tumeona kuwa there is a certain MCAs they hosted him. So imeletea MCAs shida hadi they have been attacked by goons. So okay, our goons pia, okay, I'm not favoring anyone. So our goons pia Ruto ndo aliwatuma wa attack watu walimuhost. Juu everything imekuanga, oh, Kenya Kwanza ndo wametuma the goons. So our goons wenye walienda ku attack the MCAs wenye walihost Ruto, ni nini? Ni Ruto ndo aliwatuma pia wamuattack. You know, guys, it's high time we stop this nonsense of tribalism. We are trying to start something like tribalism and it will cost us, like, for real, it will cost us. Imagine these politicians watachukua mandege na wanatoka out of Kenya wakituacha sisi tukihangaika. So that is not good. Like, we kutumika kuambiana enda mfanye hivi, you hurt someone, maybe umuue. Do you think it's good? It's not like, it's high time, man, tuache ufala, like, wacha tufanye kazi. Like, do the manifesto you told us. Story ya kutumana enda piga huyu msee juu alihost Ruto, zii. Manze zii. Tumeona mpaka sasa, it's kinda, by the way, I can say Azimio wamefanya Jalango mpaka sasa Jalango amekuwa mpole. Yani, siku hizi, it's been long since I heard from Jalango, simply because Jalango wants to join these people because he loves them. But now that Jalango wanted to do the what he told watu wa, Jalango anakuanga MP wa Lang'ata, what he told watu wa Lang'ata ikamletea issue.
Lang'ata.
So where he used to belong and where he used to love those people, wamemtenga just because he talked with the president. Like, what's that?
Inaitwa Kenya. Kenyans for you guys. And I think there's too much going on when it comes to mambo na politics. And I think we just need to move on as a country. Honestly, it's too much.
Like, Imechukua muda.
It's too much. It's too much. So in other news, apart from hizo mambo za maandamano, we are saying congratulations to the former journalist pale, that is a news anchor, Jane Goiri. She has just been summoned, is it summoned, huh? Yeah, amesign pale, tumeona kuwa amekula kile kinaitwa kiapo cha kutumikia pale Tribunal of HIV and AIDS Kenya.
Yeah, kiapo.
That is a very good news, eh?
Yeah, that's so good. And
And this time we're seeing a lot of journalists, by the way, wamepata jobs kwa I might be next, you never know.
A lot of journalists wamepata kazi kwa serikali.
Let me keep it I might be next, I never know.
It's our time.
But honestly speaking, I think the Kenya Kwanza government, they have taken a lot of journalists into, they've considered them, a lot of them. And I think that is a very good news, eh?
That's good because It's journalist, ukiangalianga journalist wenye wamekuwa wakiwork kwa government, it's only the spokesperson.
Honestly, that's good.
Hiyo ndio imekuanga ikienda, but now with Kenya Kwanza, at least we have seen many of the journalists wameland pale job and they are doing good.
The other day it was who is it?
Gachuri.
Gachuri.
Steven, ati Steven.
Steve, not Steven.
It's not Steven, Gachuri, Francis Gachuri.
Yeah. And we're also seeing there's many of them wenye saizi wako kwa government. And guys, we're wishing you the best and all, huh? You need to do.
Go Represent us well.
Go represent us well. Si muende hapo na mnyamaze venye mtu fulani sitaki kumtaja alinyamazanga, but at least ni msanii, mnajua ni nani. Eh? And in other news, we're also being told that Nairobi is being ranked as the fifth wealthiest city in Africa, ikiwa na some $4,700 millionaires, but hakuna record ya billionaires.
Did they consider, okay?
That is Nairobi City only, I think. Yaani ile kusuffer tunasuffer huku nje.
Kumbe kuna watu wako na mapesa.
So kama Nairobi iko namba 5, na hizo zingine ziko namba ngapi? I don't want to imagine. Like our neighbors. Like our neighbors, I really want to know what they happening with them because, hey, kama sisi tunasikia hivyo na wao.
But do you know, unajua pesa ya Kenya inakwanga like it has value.
Si ndio nasema kama yetu iko na value na iko hapo. What about our neighbors? I really want to know what is happening with our neighbors.
Hey.
And as we are finishing up, I think our first hour, this goes to Azimio supporters or anyone who is planning to do something tomorrow, because we all know that tomorrow, kama vile tumeambiwa, ngoma inaendelea. Mtanyunyiziwa maji. You know, si wabaya any, tusidanganyane.
Hatuwadanganyi.
So guys, be careful. Just know that there's many ways to do this thing.
Sure.
You know? And at the end of the day, hawa watu, trust me, you, at the end of the day, they'll come up, they'll sit down, they'll have a talk.
These people always
Either it's in a good way or in a bad way, they'll have a talk at the end of the day. And you'll not be among that talk. And whether you lose your life tomorrow, trust me, no one, hata huyo Raila hatakuja kwa burial yako, in case hata ushutiwe, hatakuja hata kukuona, like, hata food hatakupea. Just struggle with whatever that you're doing pale kwa ile job yako ya daily. Do something. If the government, I think, say washasikia.
Yeah, sure.
And I'm sure they're working on it, huh? So let's give them some time, they work on themselves. Na pia sisi tuendelee na job yetu ya kila kawaida as we move on in life. Tusileteane hizo madhara madhara ndogo ndogo, because at the end of the day, we need you. You need me, I need you.
Yeah.
Yeah. That's from me.
I think, guys, it's high time mtu kaa chini tu ufikirie. Like tu, before kwanza kesho uende maandamano, kaa tu chini ufikirie, haya. Naamka niende hii maandamano, nikirudi jioni nitakuwa na how much?
Na maybe hata wewe unafanyanga kazi ya daily pay.
Okay, kuna hiyo kazi unafanyanga hata in a day unapata so 200. So just ask yourself, nikirudi jioni nitakuwa na kazi, nitakuwa na how much? Aya, na ningekaa niende na job yangu ningekuwa na how much? I think you'll to make you not to go to that maandamano. Even if you're going to maandamano, okay, this time make it peaceful.
Do it in a peaceful way. Do it in a peaceful way, because one thing I'll tell you for free is, like the other day, we even on Monday we saw that there was this guy with the towel, the towel man.
Yeah, with the kid.
The towel man with a 3-year-old kid kwa maandamano.
Protesting?
Protesting.
Na hiyo ni maandamano iko na mawe, iko na bunduki, iko na chuma, iko na kila takataka.
Iko na hadi hiyo maji mlisema.
Hiyo maji ya pilipili, ya baby shower.
So imagine this kid, The trauma that aliona. Kwanza hata like, right now as we're speaking, huyu mtu ako na trauma, let's be honest.
Obvious.
Because aliona watu wakitumia na mawe, sijui nini, hizo kelele, nini. That's not an environment to even take your kid to. Not unless you're not loving your kid. Because then okay, wewe sawa uta trend. You're doing it for maybe because we all know Kenya nowadays You'll trend for free, you'll trend.
Already trend.
Do something bad and Kenya uta trend. Just do something bad and you'll trend. Okay, hiyo kwenda na mtoi pale, hiyo trauma and all that. Let me tell you something. No one will come and even cancel that kid. No one. In case of anything happens, huku kote tutapiga manduru hapa kwa nini, mteka hadi hashtags, sijui nini nini, but nothing will happen. That is for free.
Sure.
So let's take care outside there tomorrow. For those who are going to protest, mu protest pole pole.
Peacefully.
Mu protest very peacefully. I know that I need you, you need me at the end of the day. And we are all Kenyans at the end of the day. Let's keep peace.
Yeah, and I have a question to ask you. Are you among the 920 Kenyans when you apply for the IEBC commission position? Commissioner position.
Peter Pinches anasema, Corina, say hi to Crushi hapo. I think amesikia. What's your frequency, guys? I want to tune in. We are online now.
We are Online. Go follow us on YouTube at RK Radio The Night.
Yeah, we are live pale kwa YouTube.
We are Live on YouTube.
And also on Chrome, unaweza search to RK Radio.
Yeah, sure. Yeah, so guys, I was telling you, are you among the 920 who have applied for commissioner job? And let me tell you, and take this to the bank. Among the 920 when you apply for commissioner, no one will get it. Because these people already, actually, let me tell you one thing. Someone is trying to secure something, and I can't just come to pick Corina, and I don't know Corina. You understand?
I will not just come and pick Corina to nimweke position fulani and yet I don't know Corina very well. This is Kenya. And ile venye tuliambiwa, oh, sijui mama mboga ndakupatia position, mbona hakuna hata position ya CS mama mboga alipatiwa? Like, it's high time we stop fooling people and tell them the truth. Meanwhile, you know.
Guys, we kama uli apply, ati uli apply. We kama uli apply, by the it's true. Pray your God. Omba tu pigiwe simu, anything can happen. Just be positive.
Unless otherwise.
Kuwa positive. Msisikize Sharo, kuwa tu positive. You never know. Unaweza kuwa Mungu ndo time yako ya kumulika torch.
Hii Kenya tumekuwa positive.
You never know. You never know. Unaweza kuwa unamulikwa hivi torch. Eh?
Ah,
Sa God inaweza kuwa ameamua this is your time.
Kulikuwa na zile position ya CAS. People applied. Watu wengi wali apply, but uliona hata mtu mwenye umjui, like mse mwenye ametokea from nowhere, uliona akikuwa nini? Akiandikwa.
Acha tukue positive. Acha tukue positive. Acha tukue positive.
Endeleeni kukuwa positive.
Yeah. Me I am.
I wishing
If uli apply, guys, I'm ranking you. I'm ranking you. Nakuombea. Sikuwe negative all the time.
Wishing you all the best.
So guys, we're listening to Nandy as we welcome our second hour pale story about to dark. At least for once, tuache hizi stories za maandamano.
For once tuache politics.
Ui.
Me,
It's too much, guys. It's too much.
Like, acha tu.
We haya,
Kimamba on the beats.
Naona kama dunia imesimama, nimebeba kichwani, kumbe kuachwa inaumaga hivi. Tena nazidi umia nikilalama, machozi yanatiririka, kumbe kuachwa inaumaga hivi. Wewe umeniumbua, bora niseme, yapo nilichokula bora nikiteme, mapenzi shikamoo, sirudi tena. Umepata na nini si useme, kinachokufanya we uniteme, mapenzi shikamoo, sirudi tena. We haya, sasi bora ungetoa taarifa, nijiandae, umenichoka au ndo nimekosa sifa, naishia tu kuropokwa. Bila we mi siwezi, sauti inarudia, siwezi, siwezi, nakumbuka uliniambia, bila we mi siwezi, sauti inarudia, siwezi, siwezi, nakumbuka uliniambia. Unanifanya minalewa sana, haipiti siku bila kugombana. Mapenzi yako ya kibabe sana, malumbano ya mapenzi siyawezi. Kuna muda sielewi mana, hivi kwa nini kwako nang'ang'ana? Mapenzi gani haya kutesana, wasiwasi wa mapenzi. Hivi kwa nini we hisia zangu unazikondesha, unaniweka roho juu, ina maana mie maisha yangu sitayasongesha. Oh, mapenzi si bora ungetoa taarifa, nijiandae, umenichoka au ndo nimekosa sifa, unaishia tu kuropokwa. Bila we mi siwezi, sauti inarudia, siwezi, siwezi, nakumbuka uliniambia, bila we mi siwezi, sauti inarudia, siwezi, siwezi, nakumbuka uliniambia.
Hey. Anaitwa Nandy, eh?
Nandy.
Bibi ya Billnass. Eh?
Mama nani?
Kitoto. Hatujuangi mtoto wake by the way anaitwa nani.
Bedhe Nandy hajaituambia mtoto wake anaitwa nani.
Hajawahi. We just know it's a girl though.
Oh, though alituambia, kupendwa na mbaba wako, kufanya mazoezi na kupendwa na mbaba wako. Bedhe Nandy is glowing.
Very.
Nandy since I give birth,
I think kuolewa kwake imekuwa such a good thing.
Yeah, alisema kufanya mazoezi na kupendwa na mbaba.
I'll say that. Na kupendwa na baba venye inafaa.
Hey,
Anyway, guys, if you're tuning in, this is your number one online radio station. That is RK Radio, and the show is Way Out Waves with me, Corina, here.
And I'm Sharon Bolay. And guess what? Tuko ile awamu yetu. By the way, I know hata wewe unaipenda.
So we asked you something by the tukianza show.
Yeah, sure.
And I'm seeing the comments, huh? Muko, muko, muko. Someone is telling me in here. One day, I told this girl to come over to my cube. Then kwa stage nilikuwa naangalia tu mademu wazuri wazuri. Where? Guess what I saw? Nilimwambia nimepata emergency.
So there's a comment here that ati hey, there was a day, there was this man that I was supposed to meet, and he told me that he's driving a black car. So you know what? While I was standing there, there was this another black car that came and stopped near me. Then I was like, "Oh, ni wewe?" And the person was like, "Yes, ni mimi." So you know what? Alienda na
Na mwenye hakuwa anampatia.
So ulienda ameachia hapo hivyo tu, ati the other person akamwambia, "Yes, mimi." So this shows ulienda
So mwingine anafika anampigia, ni aje nimefika. Aya, si wewe.
Rada, si wewe. So alienda na mtu mwingine.
MC Calypto anasema watching you. Thank you, thank you so much.
Hey, ila
So guys, keep telling us, huh? Ushaikuwa na kitu kaa hiyo, kulienda aje? Kulienda aje?
By the way, tuambie ulirudi ama uliendelea na huyo? Kama na utarudi ama utaendelea na huyo mwenye Ndo nikuje tena kwa hii.
Namalizana na hii kwanza. Alafu ndo nikuje. Ah, mi basi, mi nimekungoja nikachoka, mi nimeenda home.
Nimeenda home lakini nitarudi hapo.
Let's meet tomorrow.
I'll be back there. Ama, yeah, let's meet tomorrow.
So huwezi jua ya leo itaisha saa ngapi? Wewe mambo ni mengi, masaa ndo machache.
Hey, hiyo watu mko nje mko na mastori yawa.
So, talking about udaku, eh? Tunaona pale mrembo anajiita Shakila. Shakila, Shakila, Shakila.
Anyway, congratulations for your verification.
Ah, na nasema sasa anawalipisha. Hakuna za bure. Kuna nyimbo fulani mahali, sitaki kutaja ni lugha gani, ni nyimbo tu inasemanga kwa hii Nairobi yetu kwanza, especially Nairobi, hakuna kitu ya bure. Ile ya bure tu ni hewa na nayo ni bahati tu.
But okay, Shakila, my question is hata kama kuna ule crush wako umengojanga ku-DM, will you charge him?
Yeye amesema anawacharge. So it is what it is.
Shakila, ku-DM Shakila, it's 6600. Hiyo si advert, si ati anakuweka kwa Insta story yake ama hiyo tu ni kumwandikia message, "Hey Shakila."
Akureply to hey.
Ndo I reply, you have to send $50. It was $50, that is 6600 Kenyan shillings. Wishing you well for the DMs you'll be receiving. Hey. Hey.
Bado then I kind of noticed like kuna kakitu bado ametuficha. Kuna kitu ametuficha Shakila. We know.
Shakila.
As wadak we know. We don't know how to mind our business. We'll mind your business until it becomes our business.
Yeah, and you all know what is trending, and it's kind of making me sad. Like, no.
Amber Ray.
No.
What?
It's not supposed to be that way.
Ai. Kama umeachana umeachana.
It's not supposed to be that way.
Kwani iko nini? Kama pia mna chase clout, mchase clout in peace. It is what is it bana. Sasa hakuna kitu inatu. Ai. Sijui ni Amber Ray, we know Amber Ray.
Okay,
Kama Amber Ray, we always on your side. Ukiamua ni hii left, tuende left.
But hapana, but now someone will be happy.
Ukiamua ni right, tuende right. Who?
That is Vera Sidika.
It's okay, yeah, kuwa happy pia sisi tutakuwa happy.
Vera Sidika will now take this, ataanza tena kucreate ujinga zingine hapo hivyo.
Hatuna shida, at least tunampatia kitu ya kuongelea.
But okay guys, this is what Amber Ray and Kennedy Rapudo have confirmed breakup. Ambayo tuelewi what is the cause. Lakini Kennedy Rapudo ametuambia in 2 months we will know the cause.
We will know. Of which, Talking about hiyo nini yake in 2 months, alisema in 2 months we'll know the reason why guys we have break up, nini nini nini. And he had to delete that.
And I was
But they delete mbio sana because nyinyi wa Kenya.
'Cause I was like, hey. Jote me, I was the first one, I was like, oh, in 2 months Amber Ray atakuwa amegive birth. So akigive birth, of which tutaona mtoto si wake.
Mtoto afanani Kennedy Rapudo, anafanana Jimal because tumeona Jimal amefollow Amber Ray.
Na by the way, wamefollow back each other today. Me, I kind of feel like they're chasing clout because we all know that there's a baby shower coming up.
Hey!
So, and the other time they did the same thing with the gender reveal.
The other time walifanya hivi pia.
Anyway, mama, hata kama umeachana, sisi ni wako. Tuko nyuma yako. Hii ni mbogi yako.
And
Ukisema ni right, tunaenda right. Ukisema ni left, tunasema ni left. Ukisema ni Luoland, tumeacha, tunaenda sijui kama alitoka Somaliland akaenda Luoland. Sasa na before that ilikuwa Kisiland.
Ilikuwa Kisiland.
Sasa ukisema ni Ukambani land, tunaenda. Ukisema sijui ni wapi, tunaenda mama. Kikuyu land. Sisi ni we were our
Ati where you go, I'll go.
Ndio hiyo sasa.
Where you stay, I'll stay.
Mimi nayo na wewe.
So that's what you're meaning.
Yes. Ukiamua mtoto tunalea peke yetu, tunalea mama. Si Gavin tumemlea?
Venye Gavin pia alilelewa.
Tutalea hata kakadem kwanza. Kwanza kako na manti, don't worry not.
Ako na online aunties.
We got you. We got you, eh?
And I talking about that, tumeona pia Amber Ray
Ukiamua pia tuende tukavuruge Kennedy Rapudo pale kwa ile nini yake, tunaenda.
Tumeona pia Amber Ray ameweka that most of the exes or best friends wako na hii tabia while wamekosana na Amber Ray, wanaendanga pale on social media and starting posting some nonsense about Amber Ray. So Amber Ray amesema aje this time ako na nyinyi hapa na hapa.
I will fight back. And mtoto anataka kufight back.
He will be Amber Ray will be ready. Ati Amber Ray will be Ati Amber Ray will be
Naambia mambo ni mengi masana chache.
Wewe si mimi, I can't say reti. Yeah.
Ambale, kwa sababu umesema ambale.
Alafu tena nimesema reti because baadaye niseme ready na uongo hiyo. Not me nimesema ready. Hey,
Wewe.
I was meaning ready, not ready.
Kwa akili ilitoka hivyo.
Hey.
Mtoto wa Amber Ray ama mtoto wetu, eh? Ako ready, eh? Ako ready kufight back. I think alisema hivyo after ameona Kennedy Rapudo kusema ile sijui after 2 months we'll know ni nini. Hey, mbogi ya Amber Ray nayo ilikuwa wapi?
Hata si tuko ready kufight back.
Pale. Alafu Karidhi anasema wow, hao watoto kama Ringos. Wa?
Ati?
Ati watoto kama Ringos. Ringos ni zile nini za watu zina.
Mbona una
It's okay.
sawa tu.
Oh guys, so Amber Ray, mimi kama mimi Corina, eh? Nimejitolea kwa muhanga.
I address the press now.
Niko na wewe kinaga ubaga hadi kieleweke. Kama ni kuchase clout, hata tuchase clout. Kama ni break up ni sawa, tuonyeshe tunaenda kaunti gani next without wasting time.
Wherever will be happening, you'll be there.
Unajua Amber Ray anaweza move on hata akiwa bado na ball.
Ai, hata kesho msiona Amber Ray.
Amber Ray anaweza move on hata before huyu mtoto azaliwe. That's Amber Ray for you.
Anto Faith Mkau.
Into Faith. Makau. Mkamba ana move on very fast.
Hey, guys, la
Yusuf Bashir. Oh, okay. Mume fast. Tume fast.
Mi sija fast.
Huyo the fast.
Mi no. Hey, chakula. Ah, ah. Na umesikia nimesema reti na chakula.
Alright guys, if you're tuning in, this is RK Radio and the show is Way Out Waves with me, Corina here.
Yeah, naona Lavenda Chepkemoi anasema team Amber Ray tuko looking beautiful girls. Thank you. Na team Amber Ray ni kubwa.
Wengi. Hata sijaona Wambule. Wambu pia anakuanga team Amber Ray.
You know?
Nimemwambia akituambia tuende left, nayo nayo. Na speed ya ngapi atatuambia yeye. Kama ni town tuweke 10 kph.
Anyway, guys, let's hope that we are, yeah, we are this because like there's nothing but like mtoto kuzaliwa and the daughter will be like, "Where is daddy?"
But I just hoping it's
Like the daughter will want to call daddy.
tutamtafutia daddy. Tutamtafutia.
No, that no, let's
Kama Gavin ame hey, bana. Usipea Amber Ray wetu pressure bana.
but it's good, but tuliona Kennedy Rapudo alisema Even when the daughter will be born, he will be fully responsible.
Hata kama watakuwa wame break up, unaona?
Si alisema he'll be full, of which walikuwa washa break up. So amesema he'll be fully responsible. So let's wait, wacha mtoto azaliwe kwanza, wacha 2 months ishe kwanza ndo tujue. We don't know. Whatever is going to happen is going to happen. Alafu oh, so you have something to say about Ambari?
Okay. Ongea tu. Tunampenda.
Sasa mi kuna kitu
Eh, umesema hiyo sasa nikakumbuka kitu.
ukakumbuka.
There was this comedian kwa Churchill. Alikuwa anaitwa nani? I think it was Smart Joker. Sasa nimejua kumbe it's a Luhya thing.
Kwani Maya Luhya?
It's a Luhya thing. Sasa tumetoka Kitale, nasema natoka Kitale.
Mi natoka Kitale lakini mi si Mluhya, mi am
Whichever the case, bora umeadapt hiyo nini haya.
called Chepchumba.
Sasa
Okay. Sasa
hapana.
Milly wa Jesus is coming. Milly wa Jesus anakuja. Hey, aje. Milly wa Jesus anakuja anashangaa. Ati
Mshangazo wa nini? Mbona Audi yako kushangaa? Ni Audi ama ni nini?
Ati anashangaa kwani kuchangia mtu pesa ya harusi ni shida mpaka inakuwa news?
Discovery.
Ni shida. Juu mbona hukutuita kwanza? Kitu ya kwanza, mbona hukutuita ukimkatia brother yako akikatia demu wake, mbona hukuita support? Kitu ya pili, nyi mwende honeymoon na pesa yangu yenye nimewachangia, mi nibaki hapo hivi naumia. It can't happen. Lakini Wakenya ni wanani? Timu Milly wa Jesus, timu wa Jesus wameraise 77,250.
Ah, hizo hata inaweza kuwa saizi wao ndo wametoa.
Hiyo nayo ni ukora. Hiyo ni yao
Inaweza kuwa hata ni wao wametoa, juu wameona wameingiliwa sana.
Na ile 30
Watu wanawauliza, you have money to buy Discovery, but hamna hata kunini ndugu yenu hapo mnaitisha mchango ya wedding. Ati mbona sisi yetu tulikuwa, walisema by the wedding yao yote ilikuwa covered na mabeshte sijui.
Yeah.
But hizo ni miaka ngapi?
Mi naweza accept because unajua wedding ya Milly wa Jesus nani huyu Bonoko anaitwa nani?
Kabi.
Kabi. Kabi alienda hiyo wedding na pikipiki.
It's okay, hatukatai, but ni miaka ngapi? Corona iko imefika kwanza. Corona iliharibu kila kitu, hatuna pesa. Kuja kukuambia story ya kuchangia pesa ati hapo mwende mi kwanza mimi husemanga mtu aniweke kwa group WhatsApp ya mchango ya wedding.
Akina na left mara hiyo hiyo.
Natoka mara hiyo hiyo. Hakuna ile time ya sijui usiku saa 8 watu wana leftingi group.
Ati watu wa lefting group saa 9 ya usiku.
Mara hiyo hiyo. I'm lefting. So if you're listening to me na una plan kuniweka kwa group za WhatsApp za wedding, it's a no. Usiniweke.
Mi naye yangu lazima nikuweke.
Lakini kwa harusi nitakuja na nitakula. Na hakuna kitu tutafanya.
Ati saa watu wa lefting group saa 9 usiku wakati mapepo yote imelala. Ukiamka asubuhi unapatanga tu fulani fulani removed you. Rada.
So kwenye mlitongozana mfanye kile mtafanya huko.
There was a certain
Kama ni wedding, mimi mwanao wedding, ya wedding ya nini? Si kufurahisha watu. Twende pale kwa ofisi pale kwa, is it DC? Ama jango aje?
Pale kwa DC. Ama siku hizi kuna DC kweli?
Siku hizi kuna vile tangu siku hizi. Twende tu pale kama venye Buga alifanya. Buga alisemanga by the way yeye anajipata kwa kisaini manini.
Makaratasi.
Hakukuwa na wedding or whatever. Mimi sitaki juu hapana.
Okay,
Wedding kwanza ni kurisk.
sasa wadau, kuna nimekumbuka hii kitu ya kuremove mtu. Kuna mtu around us ako na tabia ya kuremove watu saa 9 ya usiku, saa 7 ya usiku. Unaamkanga tu asubuhi unapata removed someone. So kuna siku boys fulani ashajipata amekuwa removed, alafu akaingia inbox ako like, rada mkuu, nimekukosea wapi ndo unani remove? Okay. Wakati mapepo zote zimelala. Anyway guys, it's 5:15 and we are still pale hivyo tungali awamu yetu ya pili ya kwa pale kwa umbea. Tunakupasha kukupasha.
Kwanza tusikize ngoma. Tukiendelea endelea hapa.
Bonoko.
Ah, tusikize mbonoko yake. Baki tu na mbonoko wake. Mwenye anataka kwenda kumwambia mwambie.
Bonoko.
Anataka kwenda kumwambia mwambie juu. Hey, hapana. It's a no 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 no.
Ati Bonoko. Bonoko. Ah. That is Chum Chum by Vivian.
You have my heart, boy. Vivian, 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 Vivian. Baby, chum, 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 chum tonight. Baby, chum, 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 chum tonight.
tonight. I'm gonna hold you down, baby, tonight. Sema unachotaka nikupe, usiowataka ni watupe. Sema unachotaka nikupe, sema unachotaka nikupe, usiowataka ni watupe. Sema unachotaka nikupe. You done make my heart to go. You done make my heart to go. Baby, you done make my heart to go. You done make my heart to go. Njoo nikutulize. Njoo nikutulize, nikutulize. Baby, chum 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 tonight. Baby, chum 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 tonight. I wanna love you tonight. I'm gonna hold you down, baby, tonight. Baby, chum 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 tonight. Baby, chum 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 tonight. I wanna love you tonight. I'm gonna hold you down, baby, tonight. Come baby, come baby, come. Nikupe mahanga na matamtam. Come baby, come baby, come. Nikupe mahanga na matamtam. Ooh, you done make my heart to go. You done make my heart to go. Baby, you done make my heart to go. You done make my heart to go. Sitaki kukuona down low. Sitaki kukuona ukiwa na stress love. Sitaki kukuona down low. Sitaki kukuona ukiwa na stress love. Njoo nikutulize. Njoo nikutulize, nikutulize. Baby, chum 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 tonight. Baby, chum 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 tonight. I wanna love you tonight. I'm gonna hold you down, baby, tonight. Baby, chum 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 tonight.
Baby, chum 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 tonight.
Hey, chum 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 tonight.
While nalala peke yangu.
Na hii weather.
Nalala peke yangu na weather for two. Hii dunia ina huruma.
Weather for two, labor for one.
Kuna wenye wanaambiwa baby ati
Weather for two, labor for one.
okay.
Labor pain for one.
Oh, umenifanya nitoke nje, umenifanya karibu nitoke nje niende ni digest kwanza. Na kuna wenye wanaambiwa baby chum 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 tonight. Yeah, namuona pale Gist Jangi anasema live from baharini. It's okay. Baharini ya wapi Gist Jangi? By the way, Gist Jangi, tell us, we are talking about have you ever ushaikuwa na ile inaitwa blind date? Kuna ule msem, yeah, kuna ule msem meet online, then kuna ile expectation, you know, I want to he's tall, dark and handsome, so you know, unakanga tu hivi ukingojea wale tall, dark and handsome, alafu kidogo unaona kibuyu ya lita 10 inatokea huko.
Expectations.
Then amuona anasema Alex Sami anasema pretty ladies, show imeweza. Inawesanga tu hivyo kila siku vile inafaa.
Vile inafaa. Thank you. So guys, if you're tuning in, this is your number one radio. That is RK Radio.
Yeah.
And guess what? Bado tunawakumbushanga tu 'cause siku zinaenda zikienda tu. It's on 8th of April, eh?
By the way.
Afrofest.
Afrofest.
I'll be there.
Hey.
She'll be there. What about you?
Ooh. Will you be there?
Koso Chekwe.
Hey.
And Splash will be there.
Splash will be splashing.
You don't want to be splashed.
Hi, yeah, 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 yeah.
Koso Chekwe.
Alafu you know what? Beatrice will be there. Imagine tu being here ukiwatch Beatrice, then una imagine ile kitu.
Yeah, I don't know msee, but it's too much.
Unakumbuka 2 inch. Then you're like, wait, imagine kikapo alafu Bien anakuimbia Nobody. Alafu kuna Khaligraphs. Alafu kuna Nivril the storyteller.
And by the msisahau, as you take your ticket as early as possible, the easier. At least saizi ni 1000, and then after some days, it will be 1500. I'm seeing the gift hapa. Janki anasema eti weather for two, uongo Sharon, watu si wajinga, huku lala solo. Kwani mlikuwa wote?
Aya, sawa. Tulikuwa wote.
Mlikuwa nyote.
If you know sikulala solo, of which nilikuwa na wewe. That's so good. That's so good of you, Gift Janki.
So I think there's been rumors whereby we told kuna Ambari wa majuu anaitwa Lori Harvey ana move on kama
Hey, Lori Harvey. Huyo ndo mwingine.
So there's been rumors some days ago tukiambiwa pale kuwa we all know that she was dating some, I think last year alikuwa akidate na Michael Jordan pale, crush wa wengi. So they broke up na aka move on very fast.
Bila kuoga.
Very fast bila kuoga, venye Bahati alituambia Diana wa Bahati pale.
Venye Diana watu alisema ni kuoga na kurudi soko.
Fahamu ni kuoga na ndio hiyo sasa.
Yeye alirudi soko ndo akarudi kuoga.
So kurudi soko, tukaambiwa pale kwa aliachana na ule boyfriend yake yule Nigerian British, that is actor Damson Idris. So tunaambia yeye alirudi akapost na picha yake pale, video akiwa popote kuwa guys, hatuachani, hatuachani,
Auntie Wansani, unataka tuachane ndo msnatch?
mtaachana tu.
Kuna ile
Anyway, they are still together na she has posted her boyfriend, so it means they're together and yeah.
Kuna ile meme ati boyfriend na girlfriend wanapita, then you're like, ah, kwani mliachana? Then you're like, who and who?
Sasa hivyo ndo nani anawaambia pale who and who.
Who and who? Nani na nani waliachana? Mna joke.
Aya, udaku zingine pia pale tuna jana mother wa Adekunle alikuwa na celebrate pale birthday ya 60 years.
Yeah, then she was turning 60.
She was turning 60 pale.
Wow.
So aliamua kumnunulia zawadi. Before tuseme hata zawadi alimnunulia, ushainunulia mamako zawadi any?
Yeah, sure. But then today is WCW.
Any by the unapatanga most of us, we just celebrate our birthdays, but we don't remember our parents' birthdays, whether it's your dad, whether it's your mom.
Sure, our mothers. Yeah, sure, for real. It's true.
Unaona hiyo siku inapitanga tu hivyo na unapatanga it's not good. If you're capable of doing something for them, guys, just do it.
Yeah, sure, it's not good. Yeah.
So Adekunle pale ameamua kununulia mama yake nyumba.
Wow.
That's very good news, honestly.
That's so, appreciating those people, what, like mom.
Yeah. Making them love, it's such a blessing that you never know.
But then ushaigundua
Kuna mtu maybe unaona, kuna watu wengine unapatanga things are not working for yourself. Yani yes, mimi niko na bidii. Unajua siku hizi tunasemanga don't work hard, just work smart. So unashangaa I'm smart, I'm doing this, I'm doing this, things are not, because the little that you have, you're not sharing it with your mom.
Work smart. But then ushaijua hata ukibuyia mamako this kalamu na umpelekee, ay, atafurahi.
Mbaya sana.
That's why unaonanga hii meme ati hiyo thriso yenye unamtumianga alafu aseme thank you. Asemi thank you, anasema haimtoshi. Try sending it to your mom. Uone maasandi atakupigia. Mama very special out here. Like normalize appreciating them in whatever.
Yeah.
And so we are being told pale hivyo today tumeona kuna maajabu imefanyika, of which most of the Kenyans wamechukulia not good, because we all know DJ Fatxo is in a mess.
Ah, hiyo story inanikasirisha honestly.
By the way, hiyo kitu imenibore sana. DJ Fatxo, he is in a mess, and then all of a sudden ati DJ Fatxo is the like amekuwa awarded as the nini?
Artist of the year, Mugithi.
As the Mugithi Artist of the Year. Like me, hata I didn't used to know DJ Fatxo. DJ Fatxo nimemjua after Jeff incident. The Mugithi artist I used to know ni nani?
Samidoh.
Samidoh. Like where does this come from? Nyi hata mlikuwa mnajua DJ Fatxo? So imagine
Okay, I used to know, okay, nilimjua some time back kwa ile nyimbo. There's this Kikuyu song wanakuanga, kuna ka song yake, kuna song yake by the pale famous kiasi. So I used to know him by that song only. Only. I'll say that only.
Me, I didn't used to know her. But I didn't used to know him for real.
But anyway, I don't think he deserved that award right now with whatever that it's going on. I don't think that he deserved that. Ati Gistep anasema squeeze ni scam too.
Award siku hizi ni scam tu. For real.
I'll say that honestly, it's true. Because how can you even award such a person?
Imagine unajua msee ako kwa ngori hata kama wewe ndio ulikuwa una nini hivyo. Si hata mngecheza kiwewe juu everything now is scam. Mnajua msee ako kwa ngori, ako kwa ngori kubwa sana, then mnamuaward. What do you think Kenyans will say?
Nafaa naone organizers wa hizo nini.
Hiyo kitu ilinibore Hiyo kitu ilinibore venye nilimwona.
Tawagonga. We have Smart Joker TV on here, anasema saseni poa sana.
Poa. Ah, hiyo kitu ilinibore venye niliona hiyo stuff, then I was like, what's this? Yeah, na tumeona pia pale King Kaka ameweza kutuwekea pale hivyo tour yake. Ameweza kutuwekea the tour ya 2023, King Kaka Madaraka US tour for 2023. Pale hivyo mwezi wa sita, Mei si ni mwezi wa sita?
May.
Mei ni mwezi wa tano, atakuwa mwezi wa tano, atakuwa Kovicha ako na month moja peke yake, atakuwa anaenda pale US. So tumeona on 16th May atakuwa pale New York, atakuwa na perform pale New York, na on 21st May atakuwa na perform pale Atlanta, alafu 24th May atakuwa pale Dallas.
I think the guy since akuwe msick anajaribu sana.
King Kaka.
Honestly. Yeah, anajaribu sana.
But siku hizi naona tu everything ni God tu. Anakuanga na hii hashtag ya ni God tu. Ni God tu. Umenichekesha.
I
Nimeona jamaa wangu hapa akisearch Pretty Vishi. But they do you know Pretty Vishi is a rapper? Amejoin Diana Bahati na Vera Sidika, alafu tena kuna Pretty Vishi. Hey!
We were about to tutaisikiza tujue kwa ile time yetu ikifika.
Hao watu watatu, Diana Bahati, Vera Sidika na Pretty Vishi nafaa sasa wakuje na collabo.
Wanafaa kuja na collabo sasa. Before we listen to the normal what we usually do here, ikifika 5:30 we play you a song.
Yeah, every 5:30 A new song.
Yes, and then you tell us if it's a yay or a nay.
Nay.
And before we go there, I think we have seen, I think we all know that MC Fully Stop pale amekuwa sick for some time. Na yesterday he took it to his social media pale. Akasema hii imeenda literally. My left lung has totally collapsed, nimebaki na moja. In 2021 I was diagnosed with TB ya lungs, ika sosi lungs kabisa. 2022 nikapata TB ya throat, nayo ikanimaliza sauti, running, walking, kuongea ni shida. Alafu lungs zina lungs ufala, unlike liver. Haiwezi jiheal, itabidi nijipange hapa naona nikihang boots. I just wanna say thanks kwa wale wamekuwa wakini support in these difficult moments. God our bless tu sana. This kind of sounds like a goodbye nini to me, because Honestly speaking, you can and I make we make joke in it, like I have accepted this is a situation that you can't avoid.
Sana.
Si kama unasikia venye nasema si kama liver venye ni jiheal and all that. Like it's time, guys, I need to go. Thank you for those who have been supporting me. I kind of feel like it was it was kind of like goodbye for me.
That like
I kind of feel like it's a goodbye post, and we wish God just comes up with a miracle.
God ampatie life ingine tena.
Dixon Rona anasema I'm back, karibu sana, we had missed you.
God ampatie life ingine, because it's so hard seeing your death. Like you just know that anytime you may go. That it's so hard. God amkamie tena na life ingine, because you know God is the God of miracle. God can change whatever people think that it can't be changed. Yeah, sure.
So today there are two
Nimeongea hiyo vitu machache hiyo God is God of miracle, nikafeel, you know what, God is God of me, hey.
I think today there's two new songs. But since it's WCW, we have chosen to play the female version.
Yeah, sure.
Yeah, it's that is Pretty Fishy. So jana tuliona pale kwanza alikuwa ametrend juu ya nini yake pale tattoo.
Alichora
So I don't know if she was doing that because of this, but anyway, let's hear. You guys, you tell me it's a yay or a nay.
So this is a Collabo feat Bizo the Baddest. Song inaitwa Nimeiva. Hey.
Tuone kama ameiva.
Wanadai kunikula, wanadai nimeiva, wanajifanya wapishi na hawajui kupika. Wanadai kunikula, wanadai nimeiva, wanajifanya wapishi na hawajui kupika. Wanacheki nimewaka ndo wanadai kupika, wanashangaa mshumaa kumbe ndio inamulika. Msione wamefika kumbe wanataabika, msishangae wamelewa, ona wanataabika.
Sikia, inauma, itabidi uzoe.
Na ukiachwa acha story na upotee. Kama bado unadai itabidi udoe, ndio upate chance ni lazima ungoje.
Hii biz ni legit, tusilete dharau. Kosa kulipwa show ndo utajua ni hao. Hatulali kazini, hatupigi miayo, tuko rada all day kama karao. Wanadai kunikula, wanadai nimeiva, wanajifanya wapishi na hawajui kupika. Wanadai kunikula, wanadai nimeiva, wanajifanya wapishi na hawajui kupika.
Hey, evidence, hatuhitaji evidence. Kila scene ikitokea ni another case. Obedience inakuepusha na offense. Hauwezi cheza game bila defense.
Obedience imenifanya diligent, diligence imenifanya vigilant, vigilance imenifanya eloquent, eloquence imenifanya prominent.
Hey, shughuli ni shughuli, mimi nachapa vile inafaa, na shughuli haileti profit na ikataa. Bei yangu imepanda kama ngataa, na kwa giza niko on, mimi nawasha taa.
Wanadai kunikula, wanadai nimeiva, wanajifanya wapishi na hawajui kupika. Wanadai kunikula, wanadai nimeiva, wanajifanya wapishi na hawajui kupika.
We, niliwaambia Kenya mambo ni mengi, masaa ni machache.
Ati Vigilance imenifanya eloquent, eloquent.
Mnajifanya wapishi na mujui kupika.
Na mjui kupika, mnadai kunikula time nimeiva.
Hey. We, eh. Okay.
Hey.
Okay, one thing I can say, honestly speaking, let alone the drama that Pritty Vishy usually have, I think it's a good song.
Ah?
I think for me, I'll give her a yay. Yeah. I'll give her a yay. She has tried. Ukimcompare yeye na hata Vera, I think she's even better. I'll say that. She has done.
Vigilance imenifanya eloquent, eloquent.
She's good. I'll say that. She's good. It's okay. Let's no matter the dramas that this girl anakuanga nazo, eka sura kando, eka hiyo tatatata kando, ni nini, eka kando.
Hey, Pretty Vishy. Ati eka nini kando?
Tatatata. The fact that kuna hiyo tatata mingi, eka hizo zote kando.
But acha nikwambie Pritty Vishy, but yes, it's a good song.
I think it's a nice song. Amejaribu. For a start it's good.
Pritty Vishy has a real message in this song. Pritty Vishy while alikuwa alitokea in the industry hivi, hakuna mtu alikuwa anataka like you know, hakuna mtu hata alikuwa anakatia Pritty Vishy. But saizi Pritty Vishy ameoga, Pritty Vishy amejua ametoka kuishi Kibera, ameiva, ndio mnataka kumkula.
Ameiva, sema tu ameiva.
Hey.
I think she has tried being the first song, amejaribu rap kiasi.
Yeah.
I kinda thought like I kinda okay, producer mwenye alifanyia hii kitu, acha niingilie tu producer kwanza. I kinda feel like out hapo ilitumika sana 'cause you all know Pritty Vishy akiongea anakuanga na tata mingi. Na kwa hii song sisikii tatata, umepeleka wapi tatata?
Wacha nikwambie, ndo maana niko na goma pale kwa vigilance imenifanya eloquent, eloquent. Hey, anyway, Pritty Vishy, congratulations, it's a good at least, you know.
It's a good start. It's a good start.
Yeah, tunamwona pale hivyo Dickson Rono anasema niko ndani. Karibu sana Dickson Rono.
Dan pia amesema nimekuja, karibu.
Eh, la ndo mnaingia kawaida yenu.
Ndo wanawasili, ndo wanawasili. Leo sijaona Matthew pia. Leo
Anyway, guys, tell us how's the Pritty Vishy's song? Like, is it a yay or a nay? Juu hapa ndani si tumesema it is a yay.
Haya, in another thought we've seen that our very own pale anaenda mbali, that is msee mmoja pale napenda sana. But I really like this guy, honestly speaking.
Who is that?
We are talking about Crazy Kennar.
By the way, hey, Crazy Kennar.
We can all agree that if there's a comedian that is doing very well right now in Kenya, I'll say it's Crazy Kennar.
Crazy Kennar.
The guy is doing good, very very good. So American singer Summer Walker showing Crazy Kennar some love pale.
Sana.
I'll repost ile. There's this video I think nani Crazy Kennar alikuwanga amefanya like ya married men after being rejected venye wana behavingi. So naona alirepost ile and be recognized by that lady. Honestly, it's obvious that you're doing good.
Yeah, it shows that you're doing good work.
Yeah, and you are going far. And your work is even going far. So congratulations to Crazy Kennar there.
It's a big congratulations. Continue doing what you're doing.
Yes. Yeah.
God will come one day.
And Huddah on it again.
Huddah tena.
Tena.
Rada.
So Huddah amekuwa akitrend for some not good reasons. Copy pasting ama nitasema ni copying life ama ni cropping, which is which? I don't know the right words to use there. But again tumeona pale akiwa zile video zake akiwa na tunini posting akiwa I think majuu, especially Dubai. So kumbe those videos ni za mtu anajiita N Mr Qatar pale. So it's the same. You see, it's the same thing here. So again, Huddah eats faking it again.
Amepost tena.
Yes. Na kama watu wamekuwa on your, si ungoje hata story ingine iende chini kiasi. You know? Like, why you faking? You're faking too much. Even if wanasemanga fake it to make it, girl. We thought you make it.
Hey, hey, yani uko na maisha lakini unaongeza.
You already made. Tulikuwa tunadhani you already made it bana. Uko na issues, ngoja hata ingine bana ingeenda chini kiasi. You are there again, huh?
Yeah, na tuliona juzi some 2 weeks ilipita ile time ambayo that is Diana Bahati alirelease ile song ya Nimeoga na Kurudi Soko. We saw that she introduces some of the unknown people like Tanasha Donna, Zuchu, Amber Ray.
Yeah.
The people wenye walikuwa tu wamekaa hivi kidogo anasikia Nimeoga na Kurudi Soko, Tanasha Donna sijui nini. So tumeona Tanasha Donna decided that, you know what, the best thing is just to unfollow this lady because we are not helping each other. If she can drag me to a such thing, that's not good.
Yeah.
So tuliona Tanasha alitangulia kumunfollow Diana. Na tumeona naye Diana leo ndiye ameamka, oh, kumbe Tanasha Donna unfollowed me. Let me do so. So tumeona Tanasha Donna pia ame unfollow Diana Bahati. But I don't think it was necessary for Diana to introduce some people into her song.
That music of hers.
Maybe to
Nani kama yeye?
But then ingekuwa, by the kesho will play this song. Tunaona Ndovu Ni Kuu amerelease another song, and Ndovu Ni Kuu on weekend will be atakuwa in the town.
A direct. A direct.
Anakuja the new song inaitwa Tetanus.
Aya. Kuna watu wanapigwa na ugonjwa tetanus huko nje.
Hatujui unless Ndovu Ni Kuu to explain.
So we all know that late rapper pale that Nipsey, I think alikuwa favorite ya most people. Na tuliona death yake ilikuwa pia through shooting yenye ilifanyikanga some years back.
Yeah, sure.
Na tuliona pia apparently the person that alipatikana na hiyo makosa ya kumuua alikuwa charged like 60 years in prison. Sentence yake ilikuwa 60 years. So yesterday alikuwa pale court and we can see the judge alimwambia openly mbele ya court, "Bro, I'm not lying to you, you are going on jail and you will suffer there." Meaning kule ndani kuna magangster wako kule, of which walikuanga favorites.
Yeah, sure.
Unajua venye marapa wanakuanga na watu wao kule ndani, especially kule kwa jela wanakuanga na watu. So alimwambia, "Bro, wale watu wanakungojea kule ndani. 60 years is not even a thing. The suffering that you'll get pale kwa jail, kwa prison I mean, hiyo ndo tati."
Hey, hey.
Yaani alimwambia mbele, something that has never happened.
By the way, jela unajuanga kwanza kupata we ni mpole we.
So those are other news. And speaking about the artists that tumeona walikuwa wameuliwa through gunning, we also saw that AKA pale tuliona three suspects moja ambao walikuwa arrested over AKA death. I think wamekuwa arrested.
Wamekuwa arrested.
Yes, and I think we'll hear much on that, and I will hope that justice takes place on this because there'll be a lot of stories. Mara tunaambiwa it's the ex mwenye alikufa jo hivyo, mara sijui ni this and that, mara okay, a lot of stories has been going on, and I just hope that the justice can take place so that even the family can feel ease on this.
Yeah, sure. Yeah, sure. At least, yeah, to people to know, those who are surrounding them.
Yeah. Yeah.
And on that side, we are talking about Caroline Mutoko. We all know Caroline Mutoko was working pale for Capital FM for a period of around 19 years.
And she quitted due to her or her personal reasons. Na tunaona akienda kukua pale hivyo digital marketer. My question is, oh, by the way, ushaiona most of the journalists wakitoka TV on a radio station, if he or she is not going on a certain radio station or on a certain TV station, they always go online. So Caroline Mutoko is revealing that she now makes more money pale digital marketing rather compared to when she was in Capital FM. Obviously that's so good because you know where you find peace, make it home. Kama pale hivyo anapata mado mado, it's okay. Awachane na radio, but it's a congratulation because tunaona she's doing good work hapo hivyo nje despite of alitoka kwa radio, but you know still ako na ile the punch. Yeah.
Okay. In other news, we just talked about Shakila akisema kuwa yeye atakuwa analipwa ikifika time ya ukitaka kumwambia hata hi unamlipa. So apparently we all know Kalisa. For those who know Kalisa, the Tanzanian, I think ni doctor ama ni model, I don't know. I think it's model. Na I think it's model. We all know Kalisa kuna sometime ali date ama they had something with Vera Sidika.
Yeah, sure.
So naye amesema kuwa there is getting a lot of DMs kutoka kwa madem, especially wa East Africa. So anasema kuanzia leo na charge $150 kufungua DM za madem. Nimechoka.
Hey. Fungueni, chajini hata mkita.
So hata mimi nianze kulipisha sasa. You know, naona watu wameanza kumake doses za
Tunaanza kulipisha.
So those ni huyo, hizo ni manini za Khalifa pale amesema. Na hii inakuja, I think there's a sometime they used to chat with nani, Shakila, because I was saying there's a conversation hapa. Kwanza we're talking even about Shakila, yeye anasema kuwa ku reply mtu atakuwa ni $50.
6,000.
Na apparently Kalisa ame screenshot conversation yake Yeah, na Shakila, of which pale Shakila ndo amenga.
Na Shakila.
Ushiko na umetext msee, ushiko na ule wase wa especially this happens kwa Facebook, I think. Msee amekwambia hi.
Ile
Unaangalia alianza hi zake kuanzia 20 sijui ngapi huko.
By the way, we find it
Uchoki. So this is Shakila ni kama huyo sasa dem, of which anasema hi Kalisa, yakajibiwa hi. That is April 2021.
Yes.
Then how are you? I was scared at first that you wouldn't answer. Your pictures, damn, they got me in the shower.
Okay.
Udaku ni tamu. I love this. So apparently Shakila pale anasema mimi nitakuwa nalipa, that is 5000 something if I'm not wrong. Ama 6000.
6,600.
So naye Kalisa anasema yeye anataka kulipwa 150. That is three times ya enye Shakila anasema.
Shakila.
So apparently the same Shakila ndo mwenye ana DM Kalisa. So Shakila, kwanza lipa hiyo ya nani kwanza? Lipa kwanza Kalisa ndo sasa akujibu. Because already ashakujibu once.
Ndiyo akujibu sasa, si ndio amemjibu once.
Yes.
So tumeona juzi hapa hivi hivi majuzi Akothee amesema kuwa wedding dress yangu ita cost your dream car, nini, like the gown, it will cost your dream car.
Your dream car.
So Akothee, just a message from me, it's that my dream car doesn't cost 700K thousand. Kindly. That's my dream car. So tunaona Akothee amenunua pale hivyo wedding gown that cost 700,000, na tumeona amenunua kiatu that cost 170 ngapi thousand. That is wedding shoes peke yake. Mnaelewa? Mnanipata? Mnipate vizuri. Na sijui sasa wedding dress ukimalizia harusi unapelekanga wapi?
I don't know. Washington G anasema I am in the house.
We nijibu, wedding dress ukimalizia.
Sijui, kwani mimi nishaolewa na wedding mpaka nijue wedding dress yangu nitaiweka wapi? Si ulize mtu ameolewa, kama ulize mtu mwingine bana. Wewe hujaolewa ukajua wedding dress yako utaweka wapi?
Ati nishai?
Sasa mbona unaniuliza?
Na simibushe hii attend ya mtu.
Sasa nikienda nikiattend wedding za watu niende niwaambie nyinyi mkimaliza wedding mnaweka wapi wedding dresses?
Sasa kiatu yake ina cost, kiatu ya Akothee ina cost, gown ni 700K. Alafu kiatu ina cost 172K.
Wedding dress upelekwa kwa church for the next couple.
Ninunue 700K alafu
That is Washington. Okay, kama yake ni 700. Okay.
Okay, nilikuwa naongea mbaya. Acha ninyamaze.
Ati kama?
Uh-uh. Ushaona umefikiria next ukaona venye itaenda. Uh-uh. Anyway, it's 5:45.
But okay.
Let's hear a song first and then we come back.
Yeah, sure. As we wind up. Hey, yakotea wa.
Then I'm seeing your request, but apparently today
Hey Maria, vipi nakwambia, kuna chali anaangalia.
Mina Avril tukaenda msalimia, akatupa shoti za tequila.
Huyu chali kaanza kukatia, eti bodi zetu za vutia.
Tukapanga vile kumkimbia, tukaenda loo kisha tukadisappear.
Mimi na beshte yangu tumekuja klabu, kazi yetu si ni kuchokoza. Chali hunipati after hii party, nimekuja tu kukuchokoza. Mimi na beshte yangu tumekuja klabu, kazi yetu si ni kuchokoza. Chali hunipati after hii party. Tumekuja chokoza, aha, aha. Usidhani nimepata nafasi, aha, aha, aha. Tumekuja chokoza, aha, aha. Usidhani nimepata nafasi. Wewe chali, usione mimi ni tipsy, funga we. When I smile at you, don't mean I want to spend the night with you. When I dance with you, don't mean I want to get freaky with you. Ati twende nyumbani. We chali, hebu wacha ufala we.
Mini skati ni urembo tazama, lakini songa we, songa mbali. Don't you see that you are bugging me? I got my own, my job, my cash, etc. Tafadhali nipe heshima yangu.
Tumekuja chokoza, aha, aha. Usidhani nimepata nafasi, aha, aha, aha. Tumekuja chokoza, aha, aha. Usidhani nimepata nafasi. Tumekuja chokoza, aha, aha. Usidhani nimepata nafasi, aha, aha, aha. Tumekuja chokoza, aha, aha. Usidhani nimepata nafasi. Ai bwana, mbona machali ubehave hivi?
Tumeenda club lakini wanaume.
Jamaa ajui hata kama napenda machali ama madem. Mimi nikiingia club unataka beshte. Tujuane kwanza bana. Mimi na beshte yangu tumekuja klabu, kazi yetu si ni kuchokoza. Chali hunipati after hii party, nimekuja tu kukuchokoza. Mimi na beshte yangu tumekuja klabu, kazi yetu si ni kuchokoza. Chali hunipati after hii party. Tumekuja chokoza, aha, aha. Usidhani nimepata nafasi, aha, aha, aha. Tumekuja chokoza, aha, aha. Usidhani nimepata nafasi, aha, aha.
Hey.
Hizo beats.
Being on WCW leo ni Ladies Night, eh? Machali. Ukiwa pale club, ukiona madem tu wamekaa kwa meza yao.
Kindly.
Usidhani wako pale. Wamejileta na pesa yao. Tuko na mapesa.
By the way, why is it that machali mnakuanga na ile, like, you have that mind that madem wakikuja out peke yao, tuseme tumekuja ladies night, you're like, you thinking bad.
How are you all? That is Matthew anasema. And then we have Engineer Vinny, I think. Hey. Ama mtu hey. Then watu wanauliza wachelewaji Washington. Hiyo song ilitesa sana those days, I tell you. Watoto hawajui utamu wake. Pesa gani? Ati pesa gani? Try us more.
Hey.
To Dan, oh.
Oh.
Pesa gani?
Oh.
Oh, juu dem akiwa na pesa yake kiburi anakuanga nayo.
No, bro, you know we can sponsor you.
Anyway, guys, that was Avril featuring Maria. Talking about Maria, eh? I think she was married. Of Washington, tumeona request yako. It will come through. Also, you done. I think we'll finish with those songs.
Maria was married.
Yeah, with Kevo. He had, I think, a son. She had a son. And there was Marriage yake ilikuwa na violence, nini vitu kama hizo, aka walk out. And trust me, since then, but then nowadays namuona kameanza kurudi, because there's a time we all know Maria kutokea ile time alikuwa na date na Mustafa. That relationship ilikuwa inatesa those days. We'll talk more, I think, about kesho being on TBT. Yeah? Yes. Another news is seems that driver wa Rihanna kule, gari yake iliibiwa, gari ya type Audi. So I'm just wondering how it makes sense kwangu. Ni security haiko sawa, because the other day pia tuliona kuwa there was some people were trying to get in kwake, then so and then now this comes, tunaambiwa kuwa nini, gari ya driver yake iliibiwa, something of sort.
I think the security
I think ni high time achange security system yake pale.
Security is poor. Yeah.
Aya, pia tunaona pale kuna wale, kwa wale watu ambao wanapenda sana TZ, kufuatilizia mambo ya TZ pale. And speaking, tunaona kuwa kuna wale wachekezaji wawili, that is comedians, two comedians pale. Mmoja anaitangwa, I think, Samofi na Teruesha, sijui something of sort. Taruesha ama Taruesha. Someone will kindly correct me on that. So they've been a beef. Ni kama nitasema beef ya kama nani Kenya ya comedians? Hey.
Kenya iko na comedians kweli?
Tumalize tuende.
Kenya iko na comedians kweli?
Let's say, let's give it like Oga Obinna used to be a comedian, if I'm not wrong. So tuseme kama beef, lakini yeye kwa beef inakwanga chase clouting.
And Eric Omondi. Yes, si beef.
So let's say such of sort, tuseme kama watu wawili wakuwe na beef, ile beef ile ya ndani kabisa. So this beef imekuwa for some time. Na today tuliona kuwa Diamond Platnumz aliwapigia akamwambia, "You guys, you're both doing good. You have your fans, yani mko, kila mtu akona fans wake, you're doing good, but whatever that you guys are trying to do, it's not okay.
Yeah, it's not good.
Let's meet tomorrow in my office, let's talk about work."
Wow, okay.
And I think them working together maybe ita solve zile misunderstandings wako nazo ama difference wako nazo, na them working together pia, I think it's a big thing.
Yeah, and I think it's a good step when Diamond has come in. Like, Sure.
Yeah. That was a good thing, by the way.
Yeah, it was a good
And speaking about that, we're saying that Diamond is this person that I'll say that amesaidia vijana wengi sana. Kwanza especially kwa ile Wasafi FM and also Wasafi TV there.
Yeah, sure.
And Diamond, I watch pia, to watch pia. Oh, boss aski.
Hatujasema kitu. Sijasema kitu.
So guys, if you're tuning in, huh? This is RK Radio.
This is RK Radio.
And the show is Way Out Waves. I'm also saying Balala ndo anajoin. Hey, kwani leo mmekuwa wapi ama?
But then leo there was a certain thing imekuwa ikiendelea pale TikTok. That is Anto nani? Ude mwenye alipatwa na mgeni. Tuniambie.
Becky.
Becky. Alafu sijui kuna mwingine anaitwa nani? Huyu mwenye alikuwa anaitwa nani? Nyako. Nyako. Alafu tena wakaharibia wakaleta Choku in. But then we always tell you, if wewe ni fan wa Choku, don't ever fungua videos za Choku ukiwa kwa ama uko
Kwa mat ama mbele ya watoto ama mbele ya mzazi.
Hey.
Hey.
Kwanza tu kuna atakukaribisha nayo kwa hiyo mat. So we are seeing it was a beef between Becky and Nyako, but now Choku was no Choku akakuja asaidia Becky. Hatukuona imekuwa wameitana hapo majina, wameambiana whatever wataambiana. Hey, TikTok. But TikTok was supposed to be banned.
It was supposed.
Si ndio? Like
No. They were just suggesting.
To, yeah, si nani they were suggesting ikuwe banned.
Yes. But I think in is it Indonesia ama in Singapore? I think one of those ishabaniwa.
Hey, juu TikTok.
I think one of those.
Hey.
So Balala anasema late registration, but nonetheless lazima ni mark register. Thank you so much. Thank you so much, guys. Eh?
Wey.
And we also seeing that, speaking about TikTok, we also saw that anaitwa nani, 411 Mwiti. Tuliona alitoka OC and ako back. Tumeona hata kuna banned in USA, not worldwide. They were suggesting hata Kenya something also, but they didn't ban. CEO alicheza kama yeye in US. Yes, Matthew. So apparently we are even told that Mwiti ameshatolewa OC. Right now tuliona kuna video I think alimake na najaribu kuvaa kofia ile design ya ile mark pale.
Kweli.
I can't wait to see what I'm sure you will come up with a story.
Mwiti alisema hata akuwe na macho tatu ama hata moja, lazima.
Atuelezee. Lazima udaku atawapea.
Lazima 411 ikue.
We also seeing pia Mama Fatma shatoka PLC.
Oh, ametoka si pia?
Yes, ako nyumbani pia. And I think that is a good news. That's very good. And guys, let's stop violence. Let's love. Tukianza show niliwaambia hata historia ya kesho ya maandamano. Let's love each other. You need me, I need you at the end of the day.
We need each other.
We need each other at the end of the day. And msidanganye pale kesho, muane ama mfanyeni nini. No one will come to your house and bring that unga ya ugali ama mboga. No one will. It's you. You still go out and look for that work. You'll still the one going to sweat to get that food on the table. So tusidanganyanike huko kesho ati tuanze kuana huko nje ama tuanze kuchukiana.
Yeah, tupendane.
No, that's not good.
Jue hii dunia.
Washington anasema maandamano kumbe iko kesho tena, had forgotten. I tell you. I tell you iko. Baba amesema as we were planned, as it was planned tomorrow in a kick off. Na walisema wako na DJ na nyimbo yao. Ni nyunyuzi.
Serious?
So walisema hiyo ndio song yao. Ile maji ya nini ya makarao ile. So apparently I won't lie to you guys. We still need each other. We still need each other. I need you. You need me. Police ndio wanaua watu. Okay, police haiwezi kukua bure, I'll say that. And at the end of the day, if there was no maandamano, we wouldn't have to experience that. Maandamano ya gender reveal, maji ya hizo lori wa pink. I tell you, it's a girl. Kama utaandamana, andamana in peaceful way, because we still need you. I'll still need my fans here.
Yeah, so tunaona hapa hivi that there's a certain accident ili happen Eldoret tuko hivyo huko chini West Market. So we being told there was a lorry. Like it's Not really clear, it's not coming up clear.
Nissan.
There was a lorry and a Nissan that collided na watu walikuwa kwa barabara. Leo si Thursday kumbe. Watu walikuwa kwa barabara. So we are being told that we have some of the people walipoteza life and we have Yeah, we will give you full because we're going to follow up because it's not coming up clean.
I think we'll get that story clear. Tukuje nao kesho. Sikuje na guesswork.
Yeah, sure.
So guys, thank you so much for being with us for the last 2 hours. It's been a nice WCW editions. Guys, tulikuwa tumeuliza nani ulikosa nini yetu? That is Washington, that is Matthew, that is Balal.
Yeah, by the way, naona comments zinakuwa mob.
We asked you, have you ever had a blind date and how was it? Zile expectations za msee alikwambia nakuja na nguo iko hivi. So ukiona mtu amevaa tu hiyo color, hiyo nguo, you're like, huyu ni yeye, huyu ni yeye. Hizi expectations. And wengine tumeona comments mingi hapa especially kwa Facebook.
Yeah, I think
And maybe mtatuambia next time venye nini yenu iko.
Yeah, but maybe to do comments we can't read, we just tell them at least waone it is a shout out.
Yeah.
Tuko na Felix Owino anasema logged in. Tuko na Dantes, tuko na Felo Chirchir anasema show iko moto, anasema anaitwa Phoebe the Pretty anasema napenda show, munichezee moja. Tutakuchezea kesho, eh?
Na kesho ni TBT, guys, don't forget.
Yeah, namuona pia Ambassador Kipro Moto anasema good evening. Yeah, namuona pia nani hapa mwenzangu, namuona Leila Mwendo, namuona David Juma. Pia namuona Ben Ruben. Tafadhali tutasoma comments zenu kesho. Comments zimekuwa mingi.
Dan O anasema, Washington anasema, I need you must make my evening sweet. Thank you, thank you, thank you so much, Matthew. And then we have Washington anasema leo you all looking fly, mpe fresh juice kwa bili yangu. Tume M-Pesa. And then Dan anasema maandamano lazima iwe, life is too hard now.
But do you think mkiandamana high cost of living itakuwa sawa?
Okay, kuandamana si shida, it's a right, it's a Kenyan right, but peaceful one, I think it will be much better.
Yeah, it will be good.
Washington anasema kesho ni holiday TBT. Yeah, kesho make sure malate kama swali leo kesho mwakishe nyinyi ndo wa kwanza 4 p.m.
Kesho it's TBT. Mfikie mapema because we TBT venye inabambanga.
So let's meet tomorrow na tucheze nani request ya nani pale Washington.
Yeah, kulikuwa na request. Yatapita by Diamond. Unataka nini ipite?
Have a good evening. Thank you. I've been your host Corina.
Yeah, and you can call me Sharon Bole. It will be pleasure.
Kesho ni siku inshallah. Protest is happening around the world, hata Israel.
Nitakuzawadia pochi zenye thamani, nawe wende waringishia, utembee kwa uskani na vioki wafungia. Aloiumba leo ni Mungu na ndo ataiumba kesho. Amini fungu letu laja haliko mbali. Alisema vita zako tu tutatafuta kwa mateso. Baby, miti ya kawaida usijali. Kidogo nachokuletea usinune, pokea, nipate moyo nifariji, na juhudi naziongezea, usichoke niombea, Mola tubariki.